Ya kuongea, but let's keep on fighting na tusukume moyo, manake safari inakuanga gumu wakati uko karibu kufika. When you are just about to arrive, inakuwa gumu na una give up, and if anyone who gives up hashindi vita. Lakini tukiendelea kupigana hivi na hivi tunapata ukombozi. Hebu fikiria kama mabeberu ambao tulikuwa walitutawala Kenya, Mozambique, wapi Tanzania, kama watu wali give up hakupigania ile uhuru, mabeberu walikuwa maybe bado wanatutawala, lakini hatuku give up. Watu waliingia msituni wakapigana, tukasaidia nchi zingine na nini na nini. Kama tulisaidia kina Mozambique, kina Angola, why can't we help ourselves? Hii ni muda wa sisi sasa tujisaidie na tuikomboe nchi, tuionyeshe dunia ya kwamba yes we can, kama vile Barack Obama anasema. Asante sana Shagazi.
Shukran sana, asante sana Mwaura, as always very inspiring. Na kama hiyo uliosema never give up, yani ni muhimu kwa sababu consistency na ule ubishi mzuri ule wa kung'ang'ania ndio inasaidia. Sasa nimemwona Bianca pamoja na kwamba mbunge wa ex kaporomoka. Bianca, karibu.
Ah, habari da Maria. Shikamoo.
Salama tu, karibu sana my dear.
Leo kidogo nimeanguka anguka, baadaye nikakaa
Nimeona, yani wanasumbua sana, pole sana.
kumlisha mtoto. Kwanza nimekuja kukupa update ya kazini zangu wale wawili ambao tumewapata.
Ndiyo, ndiyo. Mm,
Ah, tulifanikiwa kupata mwili mmoja, lakini mwili ulikuwa umeharibiwa sana, ulikatwa vidole, alafu ulikatwa vidole, akakatwa sehemu zake za siri, huku nyuma ulikuwa kumeharibiwa sana, yaani tulikuta mwili ulikuwa ni huko, yaani hata picha huwezi kuangalia.
poleni. Maskini. What? Mm-mm.
Mimi nilivyotumia hata siwezi kuangalia mara mbili.
Maskini, pole sana Bianca.
Yaani inavyoonekana alikuwa, yaani huyu kazini yangu wa kiume akiwa na miaka 17 alikuwa bado yuko hai, alikufa kwa ajili ya mateso.
Maskini. Sasa wanamtesea nini jamani?
Huyu mwingine
Hao watu mi nahisi tuna mapsychopath tu pale wanafanya just for pleasure.
mtu mm,
Haiwezekani mtoto, maana yule ni mtoto below 18 si ni mtoto.
miaka kumi na saba.
Eh,
Mwingine ndo mpaka leo hatujapata, afu tena nikapata tena update nyingine ya shangazi yangu naye, kwa sababu mimi ni mtu wa Musoma na Mara pale Nyakanga, kama unaenda Tarime Nyakanga, makutano ya juu.
pole.
Pia naye usiku alikatwakatwa mapanga na watoto wa afisa mtendaji.
Wo, pole.
Kwa hiyo ukija kuangalia hawa watu huku chini, chanzo kikubwa cha shida tulionayo Tanzania ni huku chini.
Mm-mm.
Hawa watu wa chini hawa wenye nyadhifa ndogo ndogo kama watendaji wa mitaa, sijui wenye viti, sijui hawa ndo wasaliti wetu wa kwanza namba moja. Tukiweza kuwadhibiti hawa huku huwezi kupata power, kwa sababu hawa wa chini wanaogopa wa juu, wanachukua amri kutoka juu, wanachukua amri kutoka juu. Sasa mtoto wa huyu shangazi yangu, baada ya mama yake kufanyiwa vitendo alivyofanyiwa na mtoto wa mwenyekiti, wameenda na wao sasa hivi kule Mara, labda watu wengi hawana upeo au kuweza kuja space kuongea. Watu wa kule sasa hivi ni visasi ndo vinavyoendelea kule. Watoto wa shangazi yangu wameenda wamewakatakata mapanga watoto wa yule mwenyekiti wote, navyokuambia kule sasa hivi ni vita pale Nyakanga, makutano ya juu. Kama kuna mtu wa Musoma hapa atakuwa anaelewa naongea nini. Wamekatana mapanga vibaya mno. Huyu amezika mama au ameenda naye ameenda amezika watoto, na sasa huyo mwenyekiti amekimbia, hajulikani halipo. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia nanili Damaria, shida ni inatoka huku chini. Hawa wenyekiti wa mitaa sijui wenye watendaji hawa ndo wanaochomesha watu, hata wengine wanafanya watu wasilale majumbani kwao. Kwa shida tulionayo inatakiwa kwanza hawa wa chini tuweze, komiti zetu zote, kama kuna watu wanaweza wakajipanga wakajiorganize kudili kwanza na hawa watu wa huku chini, kuwaelimisha, kwa sababu huko mikoani huko kidogo elimu ni ndogo.
Ni kweli.
Hawa watu wakishaona 10,000 20,000 wanaona ni hela nyingi, wanauza utu wa wenzao. Kwa hawa wenyekiti sijui watendaji, hawa ni watu wabaya sana. Hawa ndo wabaya wanaowapeleka polisi kwa nyumba za vijana wadogo ni miaka 16, 17 mpaka 20. Hawa kwanza ndio wakudili nao kabla tujapanda huko juu. Hawa huku juu hawa ni mabepari. Tusipodhibiti huku chini, hawa wa juu hawawezi wakapata power yoyote. Wanawatumia hawa wa chini kwa sababu hawa wa chini hawana kitu na wanawadanganya kwa visenti 200 300 hizi basi. Kwa hawa wa chini wakipata elimu, shangazi, wakipata elimu itakuwa itasaidia sana.
Sasa shangazi, imagine mtu anakuletea baiskeli, baiskeli ambayo akishakupa hiyo baiskeli baada ya miaka 5 ndio unakuja tena kumuona tena. Sasa huyo mtu ana faida gani? Hapo katikati wewe unaishije? Wewe mwenyewe ujifikirie, huyu mtu ananitumia, eh? Huyu mtu ananitumia. Sasa hivi kipindi cha baba zetu, babu zetu, kulikuwa hakuna utandawazi kama uliopo sasa hivi. Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, watu wameenda shule, hata kama hizo hizo elimu walizopatia, hizo hizo watu wana ufahamu mkubwa. Kingine teknolojia, watu wanakuambia ogopa Mungu ni teknolojia. Teknolojia ni kubwa, imepanuka, watu wanawasiliana, wanapeana mawazo tofauti. Huyu mama hawezi kutufanya sisi tuwe kama walivyokuwa mababu zetu huko nyuma. Baada ya hapo shangazi, baada ya hapo watoto wa shangazi yangu kwenda kuwakatakata mapanga watoto wa mtendaji, wamefuatilia. Mimi babu yangu zamani alikuwaga ni mtu wanasema no, kama vile alivyo huyu nani huyu, hata sitaki kumtaja jina maji yake ananitia kichefuchefu, huyu polisi huyu, jina lake nani? Jina lake limenitoka, achana na Mafwele.
Alikuwa ni kamishna wa polisi au?
Yes, sasa baba yangu mimi ndo mkubwa kwenye familia, alilisi ile mikoba yote, ana ile mitutu, wameenda wamemwingilia baba yangu, wanamtafuta shangazi, wamemwingilia baba yangu.
Mm.
Baba yangu alichowafanya sidhani kama ile nyumba watarudi tena, sidhani kama kwenye ile nyumba watarudi tena. Na nadhani hata huko nje, maana asubuhi watu walivyoamka walikuta damu zimetapakaa, wakahisi kama wameingiliwa pale nyumbani kwetu, watu wamefanyiwa vitu vibaya, walikuwa wamejazana, wanataka kutoa pole. Sasa wakafika wakakuta kwa yule mzee kuko vizuri, kuko vizuri. Na hii ninavyokuambia ni kijijini Mara pale.
Watu yani ni hatari, itakuwa inaleta sana hizi nani hizi retaliation.
Sasa mtendaji wa kijiji amekimbia, Wanyakanga amekimbia. Huyu mtendaji alipewa kitu gani mpaka kuwa anawafanya hivi wananii wenzie na watu wanaowaongoza ambao watu wamemwamini na kuchaguliwa actually kama hivyo Samia anavyochagua watu ndio alikuwa hivyo hivyo anawachuzi chuzi huko huko mpaka chini wanachaguana. Hichi kitu huyu mama hatakiwi kuachwa. Huyu mama na serikali yake hii haramu hatakiwi kuacha, ametuumiza watu wengi sana. Sasa kama mimi sasa hivi naendelea kupoteza, naendelea tu kupoteza shangazi. Eh? Kikubwa tunaomba jamani, tusikate tamaa kwenye hizi harakati.
Pole sana.
Nilikusikia ile ilinipita space ya wiki iliyopita, ilinipita bahati mbaya, nilikuwa niko nje, nilikuwa nimeweka tu kama nasikiza, lakini nasikiza dakika 2 huku naongeleshwa, kwa hiyo sikusikia vitu vingi. Kwa hiyo shangazi, tunaomba watu waendelee kuhamasishana huku chini. Hawa watu wa chini ndio wanaotuangusha sana. Wanatakiwa watu wa chini shangazi, wapewe elimu, wapewe elimu kubwa sana. Hawa watendaji wa vijiji, sijui wenyekiti wa kata, sijui nini, hao ndio wanaotuangusha shangazi. Hawa wanatakiwa wapewe elimu kubwa sana. Hivi vijisenti haviwafikishi popote. Unapewa 20,000 leo, unioni baada ya miaka 5, huyo 20,000 nakusaidia nini? Una watoto watatu wanne nyumbani kwako eh? Bado una shamba unatakiwa kulima, sio 20,000 haikusaidii chochote. Kwa hiyo waangalie na utu, wanatakiwa watengwe hawa watu. Kama huyu mwenyekiti amekimbia, ametafutwa, amekimbia kabisa, ile sijui amekimbilia wapi haijulikani. Kwa hawa watu wanatakiwa watengwe kabisa kwenye familia hizi. Wametuumizia ndugu zetu, watu wamepoteza roho za ndugu zetu huko hazijapata mapumziko, zinatapatapa.